Hiki kinachoitwa zuio la Chadema kufanya siasa ni nini? Kwanza kimetokea wapi? Mahakama zetu, na ni mahakama naomba ili niende kusema sawa sawa, ni mahakama kuu kanda ya Dar es Salaam. Kuna kesi ya madai ilifunguliwa na wanaojiita, of course sio tu wanajiita, ni wanachama wa Chadema. Aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Chadema kwa muda wa miaka 15 alifungua kesi pamoja na wenzake, walifungua kesi inaitwa kesi ya madai, na ile kesi ya madai ni kesi namba 8960 au 8960 ya mwaka 2025. Walifungua mahakama kuu pale Dar es Salaam. Walikuwa wanadai, na madai yao waliowashtaki na hicho wanachokidai. Na mimi naomba nizungumze waliowashtaki na nizungumze uamuzi wa mahakama ulisemaje, ili tukitoka hapa tushauriane, na baadaye tutaruhusu maswali, tushauriane ni nini hasa kilichotokea. Waliowashtaki alikuwa ni waliokuwa wanashtaki Said Issa Mohamed, yule bwana Mandevu mnamkumbuka, makamu mwenyekiti wa Chadema kwa kipindi cha miaka 15 kutokea Zanzibar, akiwa na mwenzake anaitwa Ahmed Rashid Hamis, akiwa na mwenzake anaitwa Maulida Anna Kong. Watatu wakashtaki. Waliowashtaki ni akina nani? Walioshtakiwa watu wawili, kama nikitumia lugha ya watu. Mtu wa kwanza anaitwa bodi ya wadhamini ya chama. Mtu wa pili anaitwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mmenielewa? Lakini nilichokisema, walioshtakiwa ni bodi ya wadhamini, mshtakiwa wa kwanza. Mshtakiwa wa pili ni katibu mkuu wa chama. Wanadai. Sasa wanadai nini? Naomba leo usiwe mjadala wetu, lakini angalau nitasema waliomba nini kabla ya kujadili hiyo kesi ya madai. Waliomba kwamba chama, waliomba kwamba wao maombi yao waliomba hawa walioshtakiwa wapate zuio la muda la kupanga na au kushiriki kufanya shughuli za kisiasa. Kwa hiyo sasa mmenielewa aliyeshtakiwa ni nani, sio? Bodi ya wadhamini na katibu mkuu. Na nikisema bodi ya wadhamini ina wajumbe watano, na katika hao wajumbe watano mkurugenzi wa fedha wa chama ni katibu moja kwa moja kwa mujibu wa katiba yetu ya chama, kwa naye ni mjumbe wa hiyo bodi ya wadhamini. Ikishtakiwa bodi ya wadhamini kwa mujibu wa mazingira haya, ikishtakiwa bodi ya wadhamini na kwa maamuzi yaliyotolewa au kwa jinsi walivyoomba, moja, waliomba hao walioshtakiwa wazuiwe kwa muda kupanga na au kushiriki kufanya shughuli za siasa. Mbili, waliomba hao walioshtakiwa wafanyakazi wao, wasaidizi wao au maagenti, kwa lugha nyepesi, au mali, walitumia mali zilizo chini ya hizo ofisi. Na tukisema bodi ya wadhamini, na nyinyi mmefahamu kwa lugha nyepesi, mnafahamu mali zote za chama ziko chini ya bodi ya nini? Ya wadhamini. Kwa lugha nyepesi, Kama tukitumia lugha sasa ya chama, ni kwamba chama kimezuiwa kutumia rasilimali za chama ambazo zinatambulika kama mali ya chama zilizo chini ya bodi ya wadhamini. Kama kuna mali ni ya chama haiko chini ya bodi ya wadhamini, inaweza kutumika. Ila kwa utaratibu wa kawaida mali yoyote inaitwa mali ya chama iko chini ya bodi ya wadhamini. Kwa hiyo hata wafanyakazi wa bodi ya wadhamini, maana yake nini? Mkurugenzi wa fedha ambaye yuko pale Taifa, na yeye pia amefanyaje? Amezuiwa. Ndiyo maana watu kuna mtu aliniuliza swali, mbona baada ya uamuzi huu wa mahakama chama kilikuwa kinaendelea na operation kule kanda ya kati na kilikuwa kimeingia kanda ya magharibi? Mbona baada ya kutoka Tabora ilikuwa tuingie mkoa wa Katavi? Mbona baada ya uamuzi wa mahakama hii mbona hawakuendelea? Hawakuendelea kwa sababu ya haya maombi. Na nitakuja kuwasomea uamuzi ulitokaje wa mahakama. Haya ninayozungumza ni maombi. Na ombi la tatu, nimesema ombi la pili, ombi la kwanza ilikuwa wazuiwe wasishiriki kupanga au kufanya shughuli za kisiasa. Mbili, wafanyakazi wao, mawakala wao, wasaidizi wao wasijishughulishe na hicho walichokatazwa. Na la tatu, ombi lao waliomba kwamba hao walioshtakiwa wagharamie gharama zote za kesi. Walitumia hapa cost of the application, yaani gharama ya maombi hayo walioyaomba, kama kuna gharama za uendeshaji. Sasa wakati anafanya uamuzi, Jaji Mwanga alitumia maneno yafuatayo. Naomba ni wakati nasoma sehemu ambapo alifanya uamuzi, alitumia maneno ufuatao. Anasema hivi: ili kuzuia mkanganyiko, huu mkanganyiko ambao hata nyinyi mliupata wa kudhani kwamba ni chama kimezuiwa kufanya siasa, ili kuzuia mkanganyiko, alitumia lugha ya majirani, for the avoidance of doubt and contradiction. Akasema hivi, the order is granted against both respondent, watu wawili, na akawataja. Hakuishia kusema hivyo, akawataja. Akasema kwanza, bodi ya wadhamini wasifanye hizo kazi. Kwa hiyo hata mkurugenzi wa fedha na mali zote za chama zikazuiwa zisishiriki kwenye kufanya shughuli zote za chama. Kwa nini tulisimama tukuendelea na operation kule Katavi? Tulisimama kwa sababu tulikuwa tunatumia magari ya chama, yale magari ya M4C, sio? Na nyinyi mnajua sisi ni waumini wa kufuata utaratibu, ni watu ambao tunafuata sheria. Hata tumeonewa bado ni watu tunaheshimu sana sheria. Ndio maana baada ya uamuzi kwamba tumezuiwa mali za chama na magari ni mali ya chama, tulazimika kusitisha tusiendelee. Ndio tafsiri ya kusimama ile mikutano. Sasa mtu ananiuliza, je, tunaweza kufanya mikutano sasa hivi? Ndio, tunaweza kufanya mikutano madam tusitumie mali ya nini? Ya chama. La pili akasema hao ambao wamezuiwa ni bodi ya wadhamini na watendakazi wao. Sasa watendakazi wa bodi ya wadhamini kwanza wako watano. Pili, mtu mwingine anaweza kumuongeza ni mkurugenzi wa fedha anayesimamia rasilimali zote za chama, huyo amezuiwa asifanye. Wengine tunaweza kuzungumza ambao ni wasaidizi au wafanyakazi, kama kwa ofisi ya katibu mkuu, wasaidizi kwa mujibu wa katiba ya chama chetu, ambao ni wasaidizi wa katibu mkuu wanajulikana. Msaidizi wa kwanza ni naibu katibu mkuu bara, msaidizi wa pili ni naibu katibu mkuu Zanzibar. Kwa mujibu wa katiba hamna mwingine anayefanya kazi ya usaidizi kwenye ofisi ya katibu mkuu. Sasa sijui mnanielewa ninachokizungumza?
Ndio, tunakuelewa.
Mnanielewa vizuri eh?
Ndio.
Karibu sana mheshimiwa diwani. Karibu sana. Kwa hiyo Kwa hiyo kama msingi wa kesi yenyewe ulikuwa ndio ni huo, kama msingi wa kesi wenyewe ulikuwa ndio huo, swali nyie wenzangu, Chadema imezuiwa kufanya siasa au haijazuiwa? Haijazuiwa, sio? Kwa hiyo tuko tayari kufanya siasa, hatuko tayari? Tuko tayari. Kwa hiyo tulisema tuanzie ndani alafu tutakuja nje. Kwa hiyo Kiwira jiandaeni, Rungwe jiandaeni, tunakuja mikutano ya nje. Waliozuiwa wasifanye shughuli za kisiasa wametamkwa na hakimu Jaji Mwanga alieleza ili kutoleta mashaka na mkanganyiko, akawataja. Bodi ya wadhamini tunawajua bodi ya wadhamini. Na sisi Rungwe hatuna gari la chama, kama tuna pikipiki tushaipaki ofisini kwa sababu tuliambiwa zisitumike. Na sisi Rungwe hatufanyi siasa kwa kutegemea fedha kutoka makao makuu ya chama, tuna uwezo wa kuchangishana wenyewe. Na kwa maana hiyo Rungwe, kaeni mkao wa kula, tunakuja kufanya mikutano ya hadhara hadharani. Sasa naona watu wamefurahi. Sasa watu wamefurahi. Na kwa sababu watu wamefurahi, mimi kuhusu swala la zuio, kwa ukiambiwa Chadema wamezuiwa kufanya siasa, mwambie ni kweli, ila kwa mujibu wa uelewa wako, ila kwa mujibu wa hukumu iliyotolewa au oda, kwa sababu kimsingi ni oda, amri ya mahakama iliyotolewa. Waliotolewa amri wasishiriki siasa wanajulikana: bodi ya wadhamini, katibu mkuu na wasaidizi wa hao. Kwa hiyo wapo wangapi? Watatu. Bodi ya wadhamini, katibu mkuu na wasaidizi wa hao. Wewe sio msaidizi wa katibu mkuu, wewe sio msaidizi au mfanyakazi kwenye bodi ya wadhamini, wewe ni kiongozi wa ngazi ya jimbo, una wajibu wa kuendeleza kazi zako kwa mujibu wa katiba ya chama, maadamu tusitumie mali za chama ambazo ziko chini ya oda ya mahakama. Makamanda Peoples. Sasa mmenielewa? Ndio. Sana kwa sababu ya muda. Makamanda Peoples.